Tunafanyeje sasa? Kasha posti huyu. Basi mimi ngoja kwanza niende chuo. Baadaye baba nishamuaga kuwa naenda chuoni na anajua kabisa hapa nishatoka. Baadaye tutaonana.
Tatizo vituko vicheko drama.
Ah. Oya, sio mchezo. Tajiri kama yule haiwezekani kutembea na kijakazi ambaye anaishi store. Yaani video yake imekuwa trend mwanangu. Yaani nikwambie tu, nimewahi chuoni kwa sababu akiingia tu nimuone, nianze kumcheka. Hey, yeah. Yaani leo atachekwa hapa. Hey, we hacha tu.
Jamani, mmeona ile video ya mchumba yake Mr. Kisamvu Chokola Chizi anayeishi store? Mmeiona?
Ah, tusiione sisi. Ah, we. Jamii nzima inajua kwamba mtoto wa Black Wizard tajiri kubwa, mchumba wake ni house girl ambaye anaishi katika store. Hey, yeah. Ah. Ah, ah.
Nini sasa? Mbona wewe unacheka? Au ndo hayo hayo mambo ya Kisamvu na mchumba wake wa store Chizi?
Nani kasema? Yaani nakucheka wewe hapo. Unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, eti yuko lazi atoka na machokola, machizi wa store, lakini wewe anakuacha. Wewe uone kama unajipendekeza. Mwanaume kama mimi nakupenda, nakutaka, alafu wewe hutaki mimi kuwa na mimi, eh? Ona sasa, au watu ambao unataka wewe wanakuchiti na machizi.
My potato vituko vicheko drama visa chukilo
Hey, Blackie. Ila nyumba yake ni mzuri, kuna maua mazuri kweli. Oya Black, nimefika hapa boss boss.
My potato vituko
Sijui kama hajaiona ile video. Na hapa nishaingia mpaka chuoni sasa. Ni kitendo tu cha kuingia darasani. Sijui itakuwaje. Rafiki yangu kipenzi, umekuja kunitembelea asubuhi. Karibu, karibu mpaka ndani. Ah. Ah, amna. Ah. Ah, ah.
Kanatia huruma maskini. Mambo Kisamvu, mambo.
My potato vituko vicheko drama visa chukilo mbaya.
Ah, ah, ah. Ina mkia mfupi. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
We vipi tena? Mbona umesimama hapo?
Ina mkia mfupi.
Hauendelei?
Ah, ah, ah.
Nini shida? Ngoja kidogo, kuna nyimbo naisikiliza.
Ah, ah, ah.
Hiyo.
Ina mkia mfupi. Ah, ah, ah.
Wewe unaisikia nyimbo? Nyimbo gani chizi hilo?
Ah, ah, ah.
Halina nyimbo, linaimba mambo ya shule.
Ina mkia mfupi.
Ah, ah, ah.
Ah, ah, ah.
Hayo ni mambo ya shule kabisa. Chizi huyo.
Ah, ah, ah.
Kwani hii sauti inatokea humo store?
Ina mkia mfupi.
Hiki chumba washa kuniambia hiki ni store.
Ah, ah, ah.
Ni store humo na kila kitu, mtu, nyama yuko humo ni takataka.
Ah, ah, ah. Ina mkia mfupi. Ah, ah, ah.
Store vinakaa vitu ambavyo havitumiki.
Ah, ah, ah. Ina mkia mfupi.
Kwa hiyo hadi huyo anayeimba ni takataka.
Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ina mkia mfupi.
Ah, kwa kweli naomba uniuzie hii takataka ambayo inaimba hapa.
Ah, ah, ah.
Naomba uniuzie hii takataka.
Ah, ah, ah. Ina mkia.
Mr. Kisamvu, mtoto wa tajiri, Black Wizard, vipi? Wenzako wako chuoni darasani, wewe unakuja ofisini, kuna matatizo gani? Ni kweli kabisa mwalimu, najisikia vibaya, hivyo naomba ruksa ya kwenda nyumbani.
My potato vituko vicheko drama visa chukilo mbaya.
Sawa, usijali, we nenda tu, nitakuandikia kuwa unaumwa. Jina langu naitwa Mr. JM, unaweza kuniita boss boss. Kwani wewe ni mwalimu wa store?
My potato vituko vicheko drama visa chukilo
Ndiyo, mimi ni mwalimu wa store. Karibu darasani.
Ah, nishampata mwalimu Black Wizard, huyu naondoka naye huyu. Sasa mwalimu wangu, naomba tutoke nje, hata kama hataki utoke, kwa ruksa yangu mimi utatoka nje. Haya, twende. Nitajitahidi kwa hali na mali mpaka nikutoe, sawa? Hapa tunaenda kuishi katika nyumba yangu, sawa eh? Uanze kunifundisha, nikwambie tu ukweli, usinione mimi ni bosi tajiri, lakini sijui kusoma. Hivyo uanze kunifundisha mpaka nijue kusoma.
Mzee bosi bosi, yule si mwandishi wa habari maarufu yule? Yule ndo mwandishi wa habari maarufu.
Namjua hapa jiji zima, yeye ndo anasumbua. Nini tena mwandishi wa habari kwa Black Wizard? Kuna nini? Habari ndugu watazamaji, na hapa nilipo nipo kwa Black Wizard, tajiri wa jiji zima, na pale mbele namuona yule superstar wa store, yule mdada mchafu wa store. Kwa hiyo hapa naenda kumhoji kwa nini akafikiria kufanya video kama hile na ikampeleka viral. Ndugu watazamaji, sasa nishamtoa pale kibarazani na hapa naanza kuongea naye mawili matatu. Swali langu la kwanza kuja kwako Malikia wa store. Hivi unahisi kwa nini video yako imekuwa trendi angali ulikuwa ufani chochote bali tu umekaa katika chumba cha store ambacho kilikuwa ni kichafu kichafu?
Mi nahisi ni idea tu kutoka kichwani kwangu, nikasema hebu nirekodi humu, pengine ikaenda kufanya vizuri, na mpaka sasa hivi nahisi ishafanya vizuri, inaanza kuniletea matunda.
Ile video nazidi kuninyong'onyesha. Ona mwandishi wa habari superstar wa jiji zima hapa amefika nyumbani kwetu hapa. Nini kitaendelea ile video jamani? Mimi hadi sasa hivi ushapata mashabiki wakubwa sana, wanakufuatilia, wanatamani kuona akaunti yako. Ah, Baba Store umefika. Hii interview ilikuwa inakuhusu. Hebu njoo. Ah, nishaisha mimi.
Maipotayo ana vituko, anatupa vicheko hadi majirani, ana drama
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipa huku unanitazama, na maanisha kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo.
kama tamthilia, lakini moyoni ndo dawa ya mawazo.
Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipa ya TikTok.